Bwana njoo hapa.
Baba karibu.
Usitake kunizeesha. Usitake kunizeesha. Nakwambia usitake kunizeesha.
Sawa baba.
Nilichokujia hapa nataka kodi yangu ya chumba. Kama imeshindikana kabisa, bora ukachukua virago vyako muondoke.
Baba, mimi mzee, sio kwamba sielewi hilo swala lako la kodi. Mimi nalielewa vizuri kabisa, na kama unavyoona mimi ndio sehemu yangu ya kuhangaikia, sehemu yangu ya kupata riziki. Napambana natafuta pesa, sio kwamba sijui swala lako la kulipa kodi, ila napambana kadri ya uwezo wangu. Mimi nitakupa kodi yako ndani ya siku 2 tu, nitakuwa nimerekebisha kila kitu kabisa, utakuwa kimekaa sawa baba.
Wewe kijana unajifanya Cristiano Ronaldo eh? Eh?
Hapana baba.
Wewe unajifanya Lionel Messi eh?
Hapana.
Wewe ni mtaalamu wa kupiga chenga, si ndio?
Hapana baba.
Nisikilize. Farasi uliompanda wewe, mimi nimempanda mama yake. Sawa?
Sawa ndio.
Umeelewa?
Ndio baba.
Mimi ninachokitaka ni kodi yangu ya chumba changu, kwa sababu hujui tabu shida nilizozipata mpaka ile nyumba inakamilika, mpaka mnakuja kuficha virago vyenu.
Najua baba, najua mimi hilo. Najua.
Nataka hela yangu.
Unajua kwamba unahitaji kodi yako. Tuvumiliane mzee wangu. Hali sasa hivi sio nzuri.
Wewe unafanya kazi hapa, wewe ulipwi hapa.
Nalipo baba.
Hela unapeleka wapi?
Hela natumia mzee wangu.
Ah. Sasa kwa nini hutaki kunipa kodi yangu ya chumba?
Ndio maana nasema nitapambana kadri ya uwezo wangu.
Upambane mara ngapi? Wewe unakwenda kufikia tu unaenda kuoa mtoto yule pale mdogo yule. Eh, mtoto mkali unamiliki wewe. Alafu unashindwa kulipa kodi ya chumba. Unataka kumlaza wapi mtoto wako? Unataka kumlaza chooni yule?
Hapana baba.
Ha?
Hapana, mimi nitajitahidi sana.
Ah, mimi nataka kuuliza. Wewe nakudai kodi yangu ya nyumba toka ishe na muda gani?
Ni kama siku ya 4 tu mzee wangu.
Unasemaje wewe?
Anamaanisha wiki 4 mzee wangu.
Wiki 4?
Ndio baba.
Usiniongelee maneno yako ya kiuni mpumbavu wewe. Sasa nikwambie kitu kimoja.
Ndio baba.
Kama umeshindwa kuishi katika nyumba yangu, achia chumba nilete mpangaji mwingine. Last chance ninayokupa ya mwisho, mweke bondi mke wako, sawa eh? Umeelewa vizuri eh? Umeelewa baba eh? Mweke bondi mke wako. Ukishapata hela yangu ya kodi ya chumba, unamchukua mke wako, nachukua pesa yangu na relax. Umeelewa vizuri?
Mzee, labda nikwambie kitu kimoja. Unajua tuangalie vitu vingine mzee wangu. Unajua nipa mtihani mkubwa sana. Yule mke wangu mimi baba, swala kukutoa kumtoa bondi kwako. Mbona unakuwa unaniathiri mzee wangu, nisaidie baba.
Una baba kama mimi wewe.
Sawa.
Sasa msikilize.
Ndio baba.
Naongea kwa mara yangu ya mwisho. Hii ndio mwanzo na mwisho kuja hapa. Sawa?
Sawa baba.
Nataka kodi yangu ya nyumba. No discussion. Umeelewa vizuri?
Nimekuelewa baba.
Ndevu kabla shachachando.
Nitapambana.
Wewe hapo hata kunipa chips. Hujai kunipa chips. Ushani kunipa chips. Unashindwa hata kunipa kipapatiro.
Ah baba, utakula tu viazi hapa, hamna shida. Wewe muda wote njoo utakula tu hapa, hamna tabu mzee wangu, utakula tu, hamna shida.
Unashindwa kunipa kipapatiro cha kuku. Kuku gani? Mweupe, analiaje? Kwio kwio. Ushai kunipa kipapatiro cha kuku wewe?
Nitakupa baba.
Pumbavu. Nataka kodi yangu ya chumba. Kesho mwisho. Shuwain. Wewe na maana muda wote nakuita unisikii. Si ndio?
Hapana baba, mimi sijakusikia.
Hujanisikia muda wote mimi nakuita ndani kabisa kabisa nakuita. Zai, Zai, Zaina, Zai, Zaina. Wewe unaita dharau. Wewe, hebu acha kufagia, njoo hapa. Sogea hapa. Wewe toka uamke umeshaamkiana?
Hapana.
Ha?
Mm.
Mbona uniamkii? Unaita dharau eh? Ushakuwa sasa eh? Haya, naomba mnisikilize vizuri. Wewe mwambie mume wako zimebaki siku chache. Leo ni wiki ya 3 toka kodi yangu ya chumba imeisha. Lakini anakaa kimya tu, kodi yake imeshakwisha.
Sawa baba, mimi nimekuelewa. Akirudi nitamwambia.
Na wewe umebakisha siku ngapi?
Siku 2.
Siku 2. Jioni nataka hela yangu. Tumeelewana vizuri?
Sawa.
Na wewe mama, wewe umebakisha siku ngapi ya kodi yangu ya nyumba?
Baba, mimi si bado hata mwezi wangu wenyewe haujaisha.
Mwezi?
Mwezi wangu bado haujaisha.
Ah, nisha confuse. Nisha confuse. Yule mwingine we Jackie. Jackie! Wewe unalala tu katika nyumba ya kwako eh? Eh? Nyumba yako nakuuliza? Ha?
Hapana.
Leo zamu ya nani ya kufagia?
Zamu yangu.
Sasa kwa nini anafagia huyu? Nauliza kwa nini anafagia huyu? Hiyo tabia naomba ikome. Tumeelewana vizuri? Eh? Alafu mimi nyinyi nimeshapata habari zenu nyinyi. Skendo zenu mmeshazijua. Usiku mnavyofanya. Najua skendo zenu nyinyi. Nyinyi. Sasa naomba hiyo tabia ikome. Tumeelewana vizuri? Umeelewa?
Ndio.
Sasa naomba mwambie mumeo, nataka kodi yangu. Vinginevyo mnahama. Haiwezekani mtu akawa amemaliza kodi yake ya nyumba ya chumba chake, anakaa miezi mitatu, wiki tatu, anashindwa kulipa kodi yangu. Tumeelewana vizuri?
Nimekuelewa. Baba, akirudi nitamwambia usijali.
Umeelewa? Haya. Na wewe mama fanya haraka hapo, uoshe maliza hapa nani. Mama na maswala ya kumwaga mwaga maukoko katika nyumba yangu sitaki. Tumeelewana vizuri? Wewe betwa mdomo tu kaa kiungo kibeko.
Kwenye hesabu misifuli niliyopiga penzi hili, asali tamu niloilina, nimeambulia patupu, pesa imekurubuni, mchanga ukanitia machoni, chozi nalo lanitoka, naambulia patupu, kipofu umenipora tonge, stresi zinafanya nikonde. Mgonjwa baada tiba nipone, ndo kwanza unanipiga makonde. Mke wangu, mbona unanionea? Mke wangu, nafsi nanyongea. Mke wangu, mbona unanionea? Mke wangu, nafsi nanyongea. Kwenye mto nilitupa shilingi, misukosuko naona kwangu imezidi, kama chakula basi chumvi imezidi, mezidi, mezidi. Kwenye mto nilitupa shilingi, naona kwangu sukosuko imezidi, kama chakula basi chumvi imezidi.
Unakionaje ile chakula?
Chakula ni kitamu. Mtoto unajua kupika wewe.
Sasa unajua tena mimi wa Tanga tena. Naanzaje kushindwa vitu kama hivi?
Hapo sasa. Na mimi kama nimelenga kuwa na mtoto kama wewe. Na. Nani ule?
Ah, mimi nimeshiba bwana.
Bwana.
Ah, mimi nimeshiba bwana, wewe kula. Kweli tena mimi nimeshiba.
Hapana bwana, usinifanyie hivyo kwa kweli.
Ukila wewe nimekula mimi, wewe kula.
Hapana bwana, tumbo lako tumbo lako, tumbo langu tumbo langu.
Mimi naye si mwili mmoja jamani. Shida iko wapi hapo? Si wewe ukila na mimi nakula.
Wewe basi nao hata kidogo, uonje hata kidogo.
Kwa ajili yako lakini.
Kula. Wasije kasema kai kwa limbwata, chakula kai kwa limbwata. Ah, nini? Hamna. Mama jiachie. Wewe ndio mother house, mimi ndio father house. Bwana. Hatari kunoga. Ukisikia wanaume ndio huo. Kuda dadeki kidogo mtoto huo. Ukisikia mayere hapa.
Kwenye hesabu misifuli niliyopiga penzi hili, asali tamu niloilina, nimeambulia patupu, pesa imekurubuni, mchanga ukanitia machoni, chozi nalo lanitoka, naambulia patupu, kipofu umenipora tonge, stresi zinafanya nikonde. Mgonjwa baada tiba nipone, ndo kwanza unanipiga makonde.